Chagua taarifa zetu, karibu kwa taarifa kamili. Tunaanza na siasa ambapo kiongozi wa muungano wa Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga anaongoza kikosi cha wana Azimio katika jimbo la Siaya. Hebu tutazame jinsi mambo yalivyo katika jimbo hilo la Nyanza.
Bondo hoye! Bondo hoye! Mimi naitwa Shahbal, natoka Mombasa County 001.
Ama kweli mtazamaji, huo ni muungano wa wana Azimio ama wanaazimio wakiwa katika maeneo ya Nyanza hapo hususan Siaya wakinadi sera zao. Ni taarifa ambayo tunaifuatilia na tutakuwa tukirudi pale baadaye ili kukupa uhondo kamili. Gavana wa Kitui Charity Ngilu amewataka wakazi wa jimbo dogo la Ganze lililoko Kilifi kumpigia kura kiongozi wa Azimio Raila Amolo Odinga kwenye uchaguzi mkuu utakaoandaliwa tarehe 9 mwezi Agosti mwaka huu. Wakati huo huo, Ngilu amewatahadharisha wakazi dhidi ya mgombea urais wa tiketi ya UDA William Ruto akidai kuwa anahusishwa na unyakuzi wa ardhi. Ngilu alikuwa ameandamana na mwaniaji wa ugavana wa jimbo la Kilifi Gideon Mung'aro, mbunge wa Taveta Naomi Shaban, Mishi Mboko wa Likoni, Teddy Mwambire wa Ganze, mwakilishi wa kike Gertrude Mbeyu na viongozi wengine.
Nikiangalia vile sasa Kenya inaenda, ni kusema ya kwamba hatuwezi kubahatisha uongozi, hatuwezi kubahatisha uongozi wa Kenya, na ni kwa sababu wewe unajua, unaweza kusikiza kiongozi na unamwangalia pale anatoka amefanya nini. Saa hii tunamjua Baba Raila Amolo Odinga vile amepigania nchi yetu ya Kenya, vile amepigania kina mama, vile amepigania vijana, vile amepigania sisi zote wa Kenya. Miaka yake yote anapigania wewe na mimi na kila mtu Kenya.
Juzi na jana huyu huyu Arap Mashamba, manake kumuona hivi ankazana kweli kweli. Kukicha sisi twasikia udaku, chama cha udaku kiko huko Kilifi. Kukicha chama cha udaku kiko Kilifi, kwa kuwa watu wa Kilifi bado mashamba munayo. Juzi na jana Galana Kulalu ile ikaambiwa Galana Kulalu yataka kulimwa, kuwe na chakula, watu wa Kilifi wasiwe na njaa. Hivi sasa njaa iko haiko? Zile pesa zililiwa na kina nani?
Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni nani? Sasa wajua kuna makosa huwa mnafanya. Kuna tofauti ya Raila Amolo Odinga na wale wengine kama Uhuru, wajua wale ni vijana. Sasa huyu mkimtaja ni kama vile nyumbani, lazima useme Baba Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni nani? Hebu tuone mikono ya Baba Raila Amolo Odinga.
Namna hali ya wasiwasi inashuhudiwa katika vijiji vya Msambweni baada ya simba kadhaa kuvamia na kuwaua mifugo. Maeneo yaliyoathirika ni pamoja na Miembeni, Fingirika, Vumbu, Mivumoni, Darugube, Magao na Kibwaga na Shimba Hills. Maafisa wa shirika la wanyamapori wanaendelea kuweka mikakati ya kukabiliana na simba hao watoro. Wakazi wanawataka maafisa hao kutumia ndege kuwatafuta simba hao na kuwahakikishia usalama wao.
Simba walikula ng'ombe zangu wanne, mojawapo akiwa wa kiume na watatu wa kike. Waliacha watoto wakiwa na shida ya kunyonya, hawana maziwa. Sasa kuna gharama pia ya kuwatafutia maziwa wale ambao wameachwa hivyo hivyo. Ningependelea vile vile nilipwe fidia yangu kulingana na gharama niliyopata ya wanyama walioliwa ambao niliwapata kwa shida nyingi. Hata hivyo, ningetaka wanipatie kama 200,000 hivi, ndipo niweze kufurahia roho yangu.
Kwa hivyo sisi tuko na hofu sana, hatuna amani tukiwa katika maeneo yetu, na sisi sio wakimbizi. Kwa hivyo tunahitaji serikali iwe inawajibika. Hata ingekuwa mimi ningeulizwa, ningesema watumie ndege kutafuta ile simba, huenda labda wangempata na akaweza kuondolewa katika haya maeneo, ili wananchi wakawa na amani, wakawacha kuishi na hofu. Mimi sikulala, ukweli usiku sikulala, kwa sababu ninahofia, nina mifugo, sijui ni nini kitatokea. Maisha yamekuwa magumu hivi sasa. Huyu Mifugo hao wote wameuawa, na huenda angejisaidia kesho, na saa hii hana msaada wowote atapata, na pia haijulikani atalipwa ama hatalipwa. Maana kulipa kwa wananchi mifugo yao ikidhuriwa inachukua muda, lakini simba ama mnyama pori akidhuriwa, mwananchi hata anaweza anafungwa. Lakini sasa tunahitaji serikali ichukue hatua.
Wakazi wa mji wa Busia wamefanya maandamano ya amani hadi katika kituo cha polisi wakitaka haki itekelezwe baada ya mauaji ya Samuel Sereka aliyekuwa na umri wa miaka 26. Sereka aliuawa na watu watatu wasiojulikana katika mtaa wa Burumba, viungani vya mji wa Busia. Wakiongozwa na mbunge Geoffrey Odanga, wakazi hao wamedai kuwa wahalifu wanatekeleza uhalifu kisha kutorokea taifa jirani la Uganda. Wamevitaka vyombo vya usalama kushirikiana na vile vya Uganda kuwakamata wahusika. Naibu kamishna wa kaunti ya Busia Kipchumba Ruto amewahakikishia kuwa wameanzisha uchunguzi wa kuwakamata washukiwa hao.
Tunataka haki itendeke kwa mtoto wetu Sami. Tunataka haki itendeke tafadhali.
Tunaomba tafadhali serikali, zile vitu zinatendeka katika Busia County sio mzuri. Tunaomba mchukue action na mtusaidie. Sisi kama wanabiashara, wafanya biashara, saa hii tumekuwa waoga sana. Hata saa hii tulikuwa tunafanya kazi mpaka saa 2, saa hii hatuwezi fanya kazi mpaka saa 2.
Wahakikishe kwamba hapa ni mpakani na lazima tuimarishe usalama wetu. Pengine usalama wa hapa unahitaji kutiliwa maanani zaidi kuliko sehemu ambazo ni za ndani ya nchi. Mpaka tunataka kuona mpaka umelindwa vizuri. Mpaka wetu umewachwa wazi sana, na mara nyingi hivi visa ambavyo vinatokea hapa, ukiangalia zile shuku ambazo ziko, tuhuma ambazo ziko, ni kwamba mara nyingi ni kama hawa watu wanatorokea nchi jirani.
Tugeukie masuala ya elimu ambapo masomo katika kaunti ya Nairobi na haswa vitongoji duni yamepigwa jeki baada ya shule kadhaa ikiongozwa na shule ya Masido Beijing kupokea vitabu vya somo ama masomo mbalimbali kutoka kwa wahisani wema. Wanafunzi watapokea vitabu hivi kila mmoja katika juhudi za kuhakikisha kuwa mtawala wa CBC umeendelezwa pasi na tashwishi yoyote. Kulingana na wahisani hawa, watazidi kutoa misaada ya vitabu kwa wanafunzi na haswa kutoka shule za mabanda.
This is a slum where most of our parents are casual laborers. Most of them depend on $1 a day. So you can imagine the parents will not bargain on buying books instead of buying food. So what the necessary thing is what will be bought, meaning that to them, a book will not be something that will be that necessary. Food will be necessary. So you find that these parents cannot buy for these children textbooks.
Donating books to us is one step to excellence, and we're so grateful for this initiative. We know that we are going to a greater level. Academically, our students are going to be advantaged, and it is something we were really looking up to.
And this is the second time we are coming to Merceda Beijing School, and we always care about the children. This time we donate the textbooks for school.
I would like to appreciate the Chinese, the way they have helped, they have donated for us these books. It will really help us and it will improve our learning status.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inanipa fursa nzuri kabisa ya kuelekea kwenye mapumziko ya kwanza hapa Mbiu Weekend, lakini narejea kwenye muda usiokuwa mrefu. Ningali na mengi.